Kabisa, mechi nne, safu yako ya ulinzi inaruhusu goli takribani 7. Mnakwenda kimataifa, unatazamaje?
C'est comme ça qu'il a dit la question.
Oui, il a dit qu'on a encaissé.
7 buts. Give me congratulations. Sadiki, you are a friend for your friend Brahim. Brahim, same question. Same question. It's not normal. You ask me 7. Last season is finished now. How many time? We winner. We want why? So it's normal. Only team receive the goal. Only team score. This isn't this good your question, please. I don't know you professional or no. What's the question you give me? And Brahim give me another question. Zamani, you receive 3 goal. Huh? How do you think for the goal you receive at Zamani? This is a question. Oh, Zamani. Oh.
Unajua hakuna ule muda ambao sisi kama waandishi tunaweza tukakaa pamoja tuseme kwamba tunaenda kwenye press conference na tutajadili labda kitu hiki na hiki na hiki. Pale mtu anaenda yeye kama yeye. Kwa hata linapokuja swali linatoka kwa mwandishi kwenda kwa kocha au kwa kiongozi yoyote, ni yeye kama yeye. Kwa hiyo hata kama kocha ilivyotokea hiyo hapo imemuudhi akaamua kuondoka, ndio maana nikasema mwanzo ina cost na waandishi wengine ambao labda huenda walikuwa na maswali yao ya msingi walitaka kuuliza lakini wakakosa nafasi. Jemedari.
Mimi wala sioni ninachokosta. Kwa sababu si mwalimu huyo huyo Jumamosi ameulizwa swali hilo na akajibu.
Kaulizwa na nani? Na mwandishi mwingine tofauti.
Hawakuwa hard news, walikuwa wa sports.
Wa sports sawa.
Yes. Kwa hiyo wewe kama mwandishi wa sports usipokuwepo, kwani sisi tulikuwepo Arusha? Mbona tumesikiliza interview?
Sawa, waliulizwa maswali.
Kwa wajibu wako kama mwandishi ni nini?
Ni kuuliza maswali ya msingi ambayo ya kiufundi.
No, wenzio wanauliza maswali wewe haupo. Hupaswi kuyajua.
Sasa ukisema hivyo ina maana kwamba jana wakati kocha Nabi anaulizwa hilo swali na huyo mwandishi mpaka akakataa kujibu, wengine walikuwa hawana maswali yao ya msingi.
Nasemaje? Yaani
Mimi hoja yangu ndio iko hapo. Yaani kile kitendo cha mwalimu kuondoka.
kama huyu mtu jambo alilijua, kama lilishajibiwa, unakuja kuliuliza tena. Sasa ningekuwa mimi ningebeba begi langu nikaondoka, kwa sababu nikasema nyinyi hamjui mnachokifanya, kwa sababu sasa nitakuja siku nyingine mtaniuliza tena swali hilo hilo, utafanyaje?
Ndio maana sasa ndio hapo wengine wanakosa vitu vya msingi.
Kwa sababu kwanza ukitaka kujua huyo mtu ajui hata soka.
Ni mwandishi mwingine lakini
Yaani kufungwa ni nini? Yani kukubali bao ni nini? Yaani sawa sawa umwambie mtu kwamba bana, lakini umechukua ligi, unachukua ligi, lakini ukichukua ligi mnapoteza mechi mbili.
tunatakiwa kufungwa.
Kwa hiyo si ligi tushachukua, kwa hiyo kupoteza mechi mbili ndo nini? Watu kwanza wajifundishe mpira. Sawa?
Waujue mpira kwa.
Si kuna waandishi, si kuna waandishi wa habari za michezo? Si ndio?
Ndio.
Kwenye hiyo michezo, kwenye ndani ya michezo kuna michezo mingi. Sasa kama huu ni mchezo ambao wewe aidha ufuatilie au hujui, si mwachie mtu mwingine. Si ndio? Kuna mieleka, kwa lazima ukaseme wewe mieleka. Mwache mtu ambaye amespecialize kwenye mieleka.
Huku kwenye mchezo, huku mpira ndio mchezo pendwa.
Bana Cosato Chumi
Mchezo pendwa, yes.
ndio.
Nataka kukumbusha zamani hiyo ulikuwa mnaisema hapa kwamba watu walikuwa wanakaa chini hawaangalii. Kwa chichi si unapajua?
Kwa Chichu ndio.
Watu walikuwa wanakaa kwa chichi nje. Wakisikia watu wanashangilia wanauliza akafunga nani? Hivi sasa dakika ngapi? Kesho ndio maana una gazeti dakika 20 ile dakika 15. Kwa sababu watu hawataki kufanya professionally. Ni weledi tu. Jambo ambalo kama ulijui, mwachia nilijua uulize. Mimi nilikuwa kwenye CECAFA ile iliyopita hapa Eastern Central. Nilikuwa kwenye mambo ya media, nilikuwepo. Media and marketing. Brother, tunaandaa maswali kwa waandishi pale. Kipindi cha maswali kwa ajili ya makocha mechi ikiisha. Aibu maswali. Unauliza bana, hivi umeangalia mpira? Na mmetoka wote pale Azam mkiwapeleka kwenye room.
Bana, nimekaa newsroom kama miaka 8 nakubaliana na wakongwe wenyewe wajitathmini. Interview sio kuhusu wewe ni unayemuoji bali ni kuhusu unayemuoji na wanaomsikiliza. Ameandika Cosato Chumi Gaza. Anasema wanaomsikiliza wapate nini kutoka kwa unayemuoji.
Mhoji.
Unahoji kwa niaba ya wasikilizaji au watazamaji.
Na sio kwa ajili yako.
Gaza Gaza.
NBC Premier League.